Here, up to the next one. Waandaaji wa tuzo za BET wametangaza orodha ya wasanii wanaowania tuzo hizo, huku rapa Kendrick Lamar akiongoza kuwania vipengele 10 katika tuzo hizo. Kutoka Tanzania, msanii Abigail Chams amechaguliwa kuwania kipengele cha Best New International Act pamoja na They Call Me Shallipopi kutoka Nigeria. Hichi ni kitu kikubwa sana kutoka kwa Abigail Chams. Abby Chams ambaye ni msanii ambaye Watanzania wengi wanamuona kuwa ndiye msanii ambaye anaweza kaleta tuzo ya BET nchini kwetu Tanzania. Shout out sana kwa Abigail Chams kwa kuendelea kuiwakilisha Tanzania kwenye muziki wa international. Na kutoka Nigeria, They Call Me Shallipopi, yeye anaonekana kuwa ndiye msanii ambaye hizi tuzo ya BET kutokufika Tanzania. Kipengele kingine cha International Act, wasanii wanawania ni kama vile Rema, Tyla, George Reid, Uncle Fly pamoja na Tyla kutoka nchini. Hafla ya ugawaji wa tuzo hizo inatarajiwa kufanyika Juni 9 ukumbi wa Peacock uliopo jijini Los Angeles nchini Marekani. Shout out sana kwa Abigail Chams kuweza kuandika na kutuletea mziki mzuri nchini kwetu Tanzania, na hili ni jicho ambalo watu wengi wanaliangalia kama jicho ambalo linaweza likaleta BET. Amesema hivyo mtu mzima Master J katika hafla au katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni kuwa yeye anamuona Abigail Chams kama msanii ambaye anaweza akaenda sana international kama atapata management ambayo itakuwa ina support mziki wake wa international. Abigail Chams atakuwa msanii wa pili kama atashinda tuzo hiyo ya Best New International Act baada ya Rayvanny kuchukua tuzo hiyo akiwa ndani ya lebo ya WCB mwaka 2019. Abigail Chams atakuwa msanii pia wa kwanza wa kike kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha Best New International Act. Shout out sana kwa Abigail Chams. Endelea kulike, kusubscribe pamoja na kushare channel yetu ya Mtawala TV. Lakini pale mjini Instagram napatikana kama focusboy_tz, focus ya 4. Ukiingia pale ukasearch utakuwa umetisha sana. Ciao.